Habari za saizi ndugu waandishi, kwanza tunashukuru kwa uvumilivu wenu mpaka kufikia muda huu na pia tunashukuru kwa uwepo wenu. Kwa majina naitwa Miki, ni mkurugenzi wa masoko hapa Hope Holding. Leo hapa tumekutana LC WAIKIKI, ila kikubwa kilichotuleta hapa ni kwamba leo tulikuwa tunatoa zawadi kwa baadhi ya washindi wetu ambao tumewapata kutoka kwenye challenge ambayo tulianzisha kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii. Kikubwa ambacho naweza nikakisema ni kwamba kama mnavyojua LC WAIKIKI ni duka letu la nguo za fashion kutoka Uturuki, lakini tuliamua kujikita pia kwenye swala zima la kuweka wito kwa vijana katika utengenezaji wa content ambayo itakuwa bora zaidi, ambao tulisema tutatenga washindi watano ambao tutawazawadi kwa siku ya leo kutokana na content watakazotengeneza ambao zilikuwa zinaelezea ubora wa bidhaa zetu pamoja na unafuu wake. Sasa hapa mbele yangu, pembeni yangu nina Bwana Stanley pamoja na Leonardo ambao tulikuwa tunashirikiana bega kwa bega katika uandaaji na uendelezaji wa hii challenge ambayo ilikuwa inaendelea, na nitamkaribisha hapa Stani atatuelezea zaidi safari yetu ilivyoenda mpaka tulipofikia hapa, alafu tarudi kwa Leonardo ambaye atatuelezea na washindi wetu ni wakina nani hapa.
Habari za muda huu. Kwa majina anaitwa Stanley George Wayne almaarufu kama Stanley Marketing. Shindano la LC WAIKIKI Drip Drip Challenge ilianza rasmi tarehe 14 Novemba na likatamatika tarehe 10 Disemba. Lengo kubwa la shindano hili au challenge hili kuwa ni kuhamasisha vijana hasa ambao ni content creators kuonekana, kwa sababu wafanyabiashara wengi endorsement nyingi zinakuja kwa watu ambao tayari wana numbers, ila kwa vijana ambao wana uwezo mkubwa hawapati hizo endorsement. Na lengo la pili ilikuwa ni ku make brand awareness ya LC WAIKIKI high, na lengo la tatu ilikuwa ni kufanya pia means kwamba brand reputation ya LC WAIKIKI. So ilianza na watu 20 shindano hili hadi tukapata watu watano ambao ndo washindi wa shindano hili. Kwa hiyo leo hapa mshindi wa kwanza atajipatia shilingi milioni 2 na vocha ya 500,000 ya nguo kutoka maduka ya LC WAIKIKI, na mshindi wa pili atajipatia shilingi milioni 1, mshindi wa tatu 500,000, na mshindi wa nne na watano watapata 200,000 mbili. Hii yote ni kuhamasisha juhudi za vijana ambao wanaingiza ugali kupitia social media kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nisiwe mwongeaji sana, nitamkaribisha pia ndugu yangu hapa Leonard Butindi kwa ajili ya kukamilisha hili swala na kugawa pia zawadi kwa washindi kwa namna moja au nyingine. Asante sana.
Asante sana. Kwanza niwapongeze washiriki wote, makofi. Wamepambana wote kuanzia 20, 10, watano na mshindi na wengine. Kazi imeonekana. Kama alivyosema manager hapa, mara nyingi endorsement wanapewa watu wenye followers ambao wana majina, lakini ukiangalia, nimefuatilia mashindano haya, kuna watu unakuta mtu ana followers buku 200, lakini content anayoitoa unasema huyu jamaa amewaza nini huyu? Kwa hiyo kwanza hii LC WAIKIKI Drip Drip Challenge imesaidia kuonyesha brand, of course ni ya LC WAIKIKI, lakini watu wengine wameona kwamba kumbe tunaweza tukaangalia beyond what we see kwenye mitandao. Watu wakubwa kubwa, kuna wadogo wengi wanajua vitu zaidi. Kwa hiyo kwanza ni hivyo, nia ni kuinua vipaji, watu waonekane kirahisi zaidi. Tunasaidiana. Lakini ya pili hivyo ku raise awareness kwenye brand ya LC WAIKIKI. Tumeona pamba kali sana kama mnavyoona hivi, ubora mzuri kabisa, unaingia sehemu duka linawaka mataa vizuri, AC safi, alafu bei che kabisa. Awareness imeongezeka. So nipo hapa leo tunatoa maokoto. Maokoto sasa sekta yako hii ndugu yangu.
So hii challenge ya LC WAIKIKI Drip Drip Challenge initially ilikuwa content creation. Wewe create content yoyote kwa namna yoyote, lakini iwe compelling kiasi kwamba mtu ajue kuna LC WAIKIKI, yani avutiwe. Kwa hiyo inaweza ikawa comedy, inaweza ikawa mziki, inaweza ikawa nini, lakini mtu avutiwe kwamba hey, content kali na message ameipata. Yeah. Lakini wengi zaidi walikuwa kwenye comedy kwa sababu hata sisi pia waandaji ni comedians, kwa hiyo wengi tulio pool ni comedians. Kwa hiyo yeah, hivyo wengi walipiga content za comedy. Kuna wengine ambao walibadilika, wao ni wasanii wa kuigiza tu kawaida, lakini wamejaribu kufuse uigizaji wao na challenge. Kwa hiyo washindi wamepatikana watano. Tano bora. Mimi naomba nianze kutaja namba 5. Namba 5 bwana, kuna kijana anaitwa Real Greyman. Greyman. Yeah, kijana. Namba 4 tuna Xave.
Exactly.
Namba 3 Dompinyo. Dompinyo. Namba 2 J Kiporo. Yeah, alafu namba 1 kuna binti anaitwa Sabra hapa. Makofi. Huyo ndo mshindi wetu sasa, huyo binti. Sabra hapa ndo namba 1, ndo anachukua kitita cha shilingi milioni 2 na vocha ya 500,000 ya shopping hapa LC WAIKIKI. Kwa hiyo nadhani kila mtu ameshajua ukoto lake shilingi ngapi. Nashukuru sana.
Habari za muda huu, kwa majina naitwa Sabra Aipa. Mimi nasikia faraja kwa sababu kitu nilichokuwa nafanya, nilikuwa natamani nifanye kitu cha tofauti na wengine. Naamini hicho ndo kitu kilichonifanya nimekuwa hapa na ndo nimeshika namba 1. Kitu cha pili, nashukuru majaji kwa kuniona kitu nilichokifanya. Nilijitahidi, kuna muda nilitamani kukata tamaa kwa sababu niliamini kwamba wenzangu wanaume wataweza, ila watu wakanipa moyo na mimi nikajitahidi kufanya kile nilichokuwa nacho. Nashukuru sana na LC WAIKIKI na uongozi wake. Nashukuru.
Ulifanya nini? Ulifanya nini yani ambacho kiliwachekesha? Yaani wewe ulichekesha au uliigiza?
Hapana, sikuchekesha. Nilichekesha lakini story ilikuwa dhumuni. Nilivyokuwa naandika story, yani dhumuni ya kwamba story yangu nilikuwa natamani nifanye tofauti na wengine. Kwa hiyo nikawa naumiza kichwa ni kitu gani ambacho mtu fulani anaweza asifanye au wenzangu ambao wanaweza asifanye. Kwa hiyo nikawa natumia muda mwingi kuchanganua akili ili niwe tofauti na wengine. Na namshukuru Mungu kaniwezesha nimefanikiwa.
Story yako ilikuwa inaelezaje labda unaweza ukawapia?
Story yangu yani siwezi kuelezea, ila ni kwamba nilikuwa nafanya utofauti. Kama nikajua kwamba nikicheza labda mapolini kuna watu najua hawatoweza, nikitengeneza story ya hivyo, nikafanya story ambayo labda ya maandazi mtu anakula, mzazi anakuwa mdogo, nikaamini kabisa kwamba hakuna mtu ataweza kufanya, na namshukuru Mungu pia.
Unaitwa Walda Sabra.
Sabra. Yes.
Ulitegemea utakuwa mshindi?
Sikutegemea kiukweli, kwa sababu kila mtu anafanya kitu hili aweze kumzidi mwenzake, aweze kuwa juu. Na dhumuni la watu wote tangu walianza kutoka kwamba wafanye kitu kizuri ili mradi yeye awe juu, wengine waweze kushuka. Kwa hiyo na mimi pia niliamini hivyo, lakini kwa sababu ya wingi wa watu na kila mtu anaomba na kila mtu anajitahidi kufanya kwa uwezo wake, mtu mwingine anatumia gharama. Kwa hiyo sikutegemea kiukweli, ila namshukuru Mungu.
Okay, sawa. Leo unapata milioni 2, labda pengine unaenda kuifanyia nini? Alafu pia unawaambia nini watu ambao pia mara nyingi wakiona kwenye mitandao kuna challenge kama hizi zinafanyika wana ignore? Wewe kama mtu ambaye pia umeshinda leo, uwashawishi kwa challenge zingine.
Mimi kwa hiyo hela nitakayoipata kiukweli, kwa sababu naamini sanaa yangu ndio ilionifanya mpaka leo niko hapa na ndio nimeshinda. Kwa hiyo ile hela nitaitumia kwenye kununua vifaa baadhi au kwenda kuongezea pale ambapo pamepelea, ili niweze kupata vifaa vizuri na kuzidi kufanya vitu quality na vizuri zaidi. Na pia watu ambao hawajafanya au wanaona kwamba kufanya vile labda unacheza, sio kwamba mimi nilifanya kwa mimi binafsi, sikutegemea tu ushindi. Nikasema hata kama nikifanya pia naweza nikaonekana, siwezi jua labda nitapata bahati nyingine, ya Mungu ni mengi. Kwa hiyo pia na ndio maana nikaamua kufanya kwa kasi zaidi, kutegemea kwamba nikiachana na hela au nikiachana na ushindi kwamba kuna kitu cha ziada. Huwezi jua Mungu anakupangia nini hivyo.
Sawa, nashukuru sana.